Hatua ambayo ilikuwa inaonekana kwamba wewe na Tunda ilikuwa inabidi muoane, ndoa haikukamilika.
Du. Du.
Kilitokea nini?
Hapana, haijawahi kufikia hiyo hatua.
Kweli?
Mbona umegusa sofa?
Ndipo kwenye mic.
Ay, ay, ay. Kweli East Africa. Hapana, hapana, da haijawahi kufikia hiyo hatua, lakini ilikuwa big time. Na sitaki tuizungumzie kwa sababu sio nzuri sasa hivi, ana maisha mengine na ameamua kuishi maisha yake. Kwa hata nikisema niseme leo haiwezi kukaa vizuri. At least angekuwa msanii mwenzangu, tungesema tunakumbusha the moment, but
Hamkuwahi kufika kweli kwenye hatua ya kusema kwamba mnataka muoane?
ilikuwa big time but haijafikia huko.
Mbona mshaambiwa hadi vikao mlishakaa kabisa vya pande hii na hii kukaa.
Mtoto akizaliwa siniite baba.
Si ndio huko tena?
Si ndio huko?
Hapana. Hatujafikia huko kiukweli, lakini ilikuwaga ni nzuri, maisha yalienda, lakini hapo pazito sana ulipopasema.
Kweli? Lakini mlikuwa deep sana kiasi kwamba mwachano wenu, labda uniambie mlikuwa mnaachana mnakurudiana, kwa sababu mwachano wenu ni kama mlivyoachanaga, sikuwahi kupata feedback yoyote kuanzia pale, yani kwamba bwana wale walivyoachanaga ilikuwa vile vile.
Sijawahi kuweza.
Kwani mlifanyianaga nini?
Ikaenda on mute.
Kwa sababu unavyojua mimi kwenye penzi ujue kuna labda tunaachana afu tunarudiana, tunaachana tunarudiana, baadaye ndio tunamaliza kabisa.
Ndio.
Sasa nyinyi ilikuwa ni ile muacho tu mba.
Unajua sometimes in general mimi hapa, mimi nafsi yangu ikishasema basi, yani mimi siishi na moyo, mimi naishi na nafsi yangu.
Ndio.
Mara moyo unaweza ukalazimisha kutoka kupitisha njia sio. Nafsi ikishasema bwana, nimeridhia kuishi bachela, nimeridhia kuanza upya. Kwa hiyo ilikuja kutokea nilikubali mimi mwenyewe kwamba nakubali kufanya maisha yangu, naendelea na muziki wangu.
Wewe ndio ulimwacha.
Mimi ndo niliachana naye.
Alikufanya nini?
Yes, simu zilikuwa zinaita.
No, unajua moment za mapenzi ziko nyingi sana na sitaki kumweka kwenye nafasi ambayo aonekane sio binti ambaye anastahili kuwa na hivyo vigezo, kwa sababu sasa hivi ni mama.
Sure.
Ila ilifikia tu hatua mimi niliamua ku move on.
Yaani kwa sababu ipi? Kwa sababu mkubwa unajua kumwacha mtu hajakukosea kosa, hilo nalo ni kosa.
Nikaendelea na maisha. Ni misunderstanding tu ambazo zilitokea, you need to understand ni misunderstanding.
Ni kwa maana yake ni kubwa yani.
Misunderstanding gani bwana, ulimfuma au ulimfuma ulikuta message ulifanyaje? Yani misunderstanding zilianzia wapi?
Au ndo Ozo alikuwa anaingia ingia hapo sababu kipindi hiyo.
No, yani kuna mambo yalikuwa hayakai sawa. Unajua sisi wanaume tuna principles zetu. Au kama mimi nina principles zangu.
Sure.
Yani naweza nikawa nakuona mienendo yako. Hata nikawa kadri jinsi ninavyoendelea kuishi na wewe ndivyo ninavyoendelea kukupunguza. After ikifikia ile siku ya 10 ambayo nimekupunguza, mimi sihesabii ile siku ambayo ulikosea, ila mimi nina makosa yako ambayo naishi nayo kila siku.
Kwa maana yake ulikuwa unamhesabilia. Kwa siku alivyoyakanyaga ukamletea yote.
Imesepa.
Alikanyaga nini?
Ila
Mbona mnanirusha? Kanyaga madude gani?
Ani misunderstanding tu, kwa sababu nikwambie jambo.
Yaani kuna kitu gani kilitokea katika hizo lile zito?
Yule sasa hivi ni mzazi na ana deal na watu tofauti, maybe makampuni. Siwezi kuiweka nafasi yake kuifanya iwe mbaya kwa sababu sijui nani ambaye anaendelea naye au nani anahitaji kuwa naye.
Sasa ngoja mimi niko sawa.
Ambaye atakuwa naye atayaanza from alifu pia atayaona ambayo hata sio mimi tu au ambao wengine walikuwa naye wakaamua ku escape.
Sawa. Mimi katika moment ambayo nimewahi kuiona alafu nikasema kweli hii hip hop ni ile moment ya Gigy Money. Gigi alishawahi kusimama moja akatuambia mnaona wale kina Abdu na Ali wote wale ni unajua Gigi akishakuwa Gigy Money. Unajua kuna akishakuwa Gigy Money yani. Yuko live huyo anatuchapa hapo. Richo umekutana nayo ile tukio hilo. Unamuona yule Abdu na kakake. Wale wote mimi pale tayari.
Niliona ile, niliona.
Alafu nikamwona Ali akaja akasema bana sikiliza nikwambie kitu.
Na
We dada hebu achana na sisi. Umeshaongea sasa tumekusikiliza sasa imetosha. Ile ilikuwa ile wakati kiasi gani ile? Kwa sababu ilikuwa ni kama hata kama msipojibu mwanangu anaibuka na nyie kesho.
No, mimi kuna upande wangu mimi nilichukulia tu ni content za mjini, watu wanataka kuuza habari. Yeah, kwangu nilipokea tu ametaka kuuza habari, aende town basi.
Story mbaya ni pale ambapo ilipoonekana kwamba Gigi alivyosema kwamba alikuwa na date na nyinyi kwa muda mmoja. Yaani muda wanao date na Abdu ndo muda pia ambao ana date na King Kiba, na at that time yeye alikuwa hajui kama wewe na Ali ni mtu na ndugu yake.
Muongo.
Alikuwa anajua.
Ilikuwa kipindi tofauti tofauti.
Ngoja.
Mimi sitaki kusanuke.
Ngoja. Alikuwa anajua.
No, yani msikize.
Sio kipindi tofauti tofauti, alikuwa anajua.
Muongo, yani niseme tu muongo.
Muongo kwa maana alikuwa anajua.
Yani Hilo neno ni uongo. Basi.
Gigi yeye kasema hivi, mimi nilikuwa sijui kama Abdu na Ali ni ndugu. Wewe unasema muongo. Muongo kwa maana alikuwa anajua.
No, yani ni uongo tu, ikae ni uongo. Yaani wewe ukisema kwamba uwezo kwa unanijua mimi ushindwe kumjua Ali, ndio maana nikasema uongo.
Kwani muda unao date naye wewe ulisha kumkutanisha na Ali?
Eh bana, hem tuachane na hizo habari za Gigi bana. Gigi, Gigi, Gigi. Gigi, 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 Gigi. Gigi tuachane naye.
Tumpumzishe. Ila kwa kumaliza tu, kwa sababu tuna move hii chapter, ni kwamba tu nyinyi mlikuwa yeye alikuwa hajui au alikuwa anajua.
Yaani in short kwamba alosema ni uongo, tuachane nayo na kitu ya kwamba ni uongo. Wewe huwezi ukanijua mimi ukaacha kumjua Ali, au huwezi ukumjua Ali ukaacha kumjua mimi.
Sasa Richi, kuna tukio jingine. Mimi leo jua nataka matukio. Kuna tukio jingine nimeliona kwa mwanangu Abdu, sijui kama hilo ni la ukweli au nalo ni la uongo.
Okay.
Ile siku ndo kashaingia kwenye mtego pale, katokea kwa Mondi pale watu wee! Pale kuna mimi, unajua mimi ni mtu wa kuangalia error, typing error. Kuna namna kama mwanangu alikuwa anataka, unajua watu kila mtu kawaka. Sasa kama anataka akamuhagi Zuu hivi Zuchu. Alafu nikaona kama la Masimba Dangote kaeka.
Mbaya.
Alafu sikumwona na Zuchu kwenye party. Watu wengi walitafasiri kwamba Mondi anawaogopa wale. Hii Team Kiba mzee wangu. Babangu. Wewe ulichukulia vipi ile kwamba nataka nimhagi Zuchu afu Diamond kaziwia, afu baada ya hapo Zuchu hayupo?
No, alikuwa ana deserve kufanya hivyo kwa sababu ni mtu wake, hakutaka asogelewe na mtu. Kwa ukaribu ambao mimi nilitaka ni mhala, yani nimsalimie kwa kupitia hug, hakuitaka. That's why alimweka pembeni, maisha mengine yakaendelea.
Si ndio?
Wewe ulifanya kwa uzuri tu, Zuchu ni Diamond ni mwanao, tipika pakua.
Sasa ana amri ya kumwamrisha. Hata mimi kama anatokea yule, naweza nikamwamrisha mwanamke wangu, oh, yani huku sifike wewe unana na mimi tu. Hata ikaisha.
Si ndio? Ina sound unyama kuna muda lakini. Bana, sasa kwa sababu Abdu tupo naye, mimi itakuwa ni vibaya kwa sababu huwa na mitazamo yangu ambayo huwa ni inataka kujenga taifa na kujenga industry hii. Kwa sababu sisi tunaongelea muziki wa Bongo Flava Monday to Friday masaa 3.
Ndio.
Kwa matamko mazito kidogo ya kuhusu huu muziki tunayatoa sisi kakaangu.
Twende baba, twende.
Ukaribu ambao unaonekana kwako wewe na Diamond na ukaribu unaonekana kwako wewe na Ali kwa sababu ni kaka yako pia. Nataka uniambie kwenye muda ambao huwa inaonekana kwamba Diamond na Kiba wana tofauti, wewe unakuwa upo kwenye situation ya aina gani? Kwa sababu kuna time ni kama huwa inapamba moto kabisa. Kwa mfano kuna time ilikuwa inaonekana sijui anamuita mwenzie kwevo, wewe anamwambia mwenzie unabana sauti, mara sijui wewe uniwezi, sauti sio mchongo. Wewe sasa kama mdogo mtu ambaye pande zote upo, huyu mwanao huyu kaka, huwa unakuwa kwenye situation gani sasa hapo? Au unaminya kote wala kila mtu apambane na hali yake?
Nakuwa kuna situation ya kuwa kama msanii.
Msanii situation yake inakuwaje katika ile mapati mfululu?
Naangalia game inavyoenda, ile ni game.
Hauingiliagi. Kwa hiyo waga ni game kumbe ile.
Hiyo ni game. Yaani nimezungumzia hapa ni game, sio kwamba hiyo ni game. Yaani mimi ninavyoona naona hiyo ni game, biashara. Yeah.
Wana tofauti kweli?
I don't know.
Wewe si unashinda nao wote?
No. Mimi ninashinda naye sana ni kakaangu. Na inapokuwa kwamba tuko nyumbani, pengine akiwa yupo hayupo, mimi nashinda na kina Abu Kiba, Chiko Kiba na mzazi wangu na familia zangu nyingine.
Mara moja moja ukiwa na mwanao wa dhahabu Diamond Platnumz huwa anamzungumziaje King Kiba? Yani ndio umetulia naye mwanao unajua.
Hata mbona yeye anamkubali sana, ana respect about him. Yeah, anajua kabisa kwamba ana mchango kwenye maisha ambayo yeye yuko ya mziki.
Sure.
Na anajua kabisa yule ni kaka.
Na Ali naye ana respect mchango wa mdogo wake.
Yeye anajua kwa sababu si anasukuma gurudumu la mziki.
Ushakuwa fuma hata mara moja hata wakipigiana simu.
No.
Bwana babu, mzee Ali ile hatari ile.
Hapana.
Hawana hizo kabisa. Kwa ni wana ambao ushikaji uliisha.
Yaani mimi nisikize. Ndugu yangu, rafiki yangu, kwa sababu niko naye nyumbani. Kutoka mara chache sana tulikuwa tupo wote kama hamna kazi na utuhusisha.
Sawa.
Na hata huyo ule msema Diamond mpaka itokee tunakutana. Hakuna meeting ambayo mimi naenda nikasema tunawasiliana, lakini eti hapa sasa hivi natoka tunaenda kupiga story na huyu, tunaenda matembezi na huyu, hapana.
Hamnaga mawasiliano manake.
Inatokea kwenye moment tofauti tu.
Ndio.
Unachukizwa kiasi gani na hizi sentensi ambazo zinaendelea like I mean Alikiba na Diamond haziivi, hazichomi na mambo kama
Mimi hazinichukizi, mimi naona biashara kwa sababu gani? Bila hizo hatuwezi kula sisi.
Okay.
Sasa na wewe ungeendeleza hiyo na wewe ka voice kamekuja kanako unawashia moto.
Nakawashia moto wewe uone.
Bwana, nimesikia kwamba Abdukiba bana mara nyingi sana ni mtu wa masanga. Yaani jamaa fulani hivi anarudi nyumbani kesho. Akitoka leo kesho yake ndo anarudi. Jambo ambalo limepelekea mara nyingi sana nashindwa kuishi na watoto wa kike. Yaani hao kina Tunda, sijui mkewe na nini.
Vyote vinatokana na hili swala la masanga na vitu vingine kama hivyo.
Mtu wa bata.
Mtu wa bata, mtu wa vitu vinakaa, yani vitu moja baridi moja moto. Hili swala unalizungumziaje mzee? Ni kitu kipo kinaongelewa.
Hapana, hakina ukweli hicho kitu.
Okay. Na nilisikia taarifa kwamba wakati mimi wewe ndo uliniambia kwamba umeachana na mkeo, nilikuwa sijui, ndo kanisanua. Bana, sasa hivi hatupo kwenye nani. Sasa uliponiacha siku zile ndugu yangu, nikapiga story na mwanangu mwingine, simtaji kwa sababu tuko hewani. Akanambia mzee wangu sasa hivi mwenetu kule anang'ang'aniwa shingoni, bibi anataka nusu ya mali, afu mwanao ana midaladala mibajaji tika tika.
Eh bana.
Mama anataka ondoke, mama anataka bajaji zake. Iliishia vipi ile? Kachukua 5 6.
Kwamba mkewe alitaka wagawane mali?
Yaani mwanangu kanichana siku ya tatu tena na mwanangu mwingine.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Nikapewa hiyo, upo tayari? Mama anataka bajaji.
No, mjini kuna vitu bwana, tena mjini kuna maneno, tena mjini kuna vituko. Ni maneno tu haya ambayo yamekukuta.
Si ndio?
Hakuna lolote ambalo liliendelea. Alhamdulillah we good, but maisha mengine yanafuata.
Si ndio?
Akachukua hata kigari kimoja kidaladala.
Asiwezi kuvizungumzia kwa sababu havitakiwi kuwa wazi hivyo vitu, ni
Tabata Segerea makumbusho.
Si ndio?
viko very secret.
Eh bana, kwa sasa hivi bado upo Simba au unaenda Yanga?
Mimi ni mnyama, tena mimi ni mnyama ever forever.
Kweli?
Kabisa yani, kinoma noma.
Kweli?
Kinoma noma.
Ila kaka yako ndo anatuzugia.
Ah, yule ni Simba kabisa sasa.
Ah bwana, yule mwananchi bwana yule.
Tumemkabidhi nyumba na pagali la nyumba. Ataachaje kuwa yeye Simba? Au wewe unahisi mimi nitakuwa nilijisikiaje?
Bana, Abdu bado tuko naye hapa.
No, mimi ndo na maana nimeuliza, sijui ulijisikiaje.
Ah, no, mimi nilichukulia tu poa kwa sababu nimeamini kwamba ni mtu wake na amesema kwamba hamna huko karibu. Tutakutana wengine huko kuna backstage na nini.
Tukibaki hapa kwa Simba hapo. Wakati Mbosso ipo WCB ilibidi mfanye project ya pamoja na mlifanya, kwa sababu siku ambayo anakuja pale tulikuwa tumetoka uwanjani, nilimuona amekuja mkafanya jambo. This time around umekuja tena umefanya na D-Voice. Hii inaonyesha ni namna gani ambayo wewe na WCB mna damu moja. Yaani nyinyi ni familia big time. Haijalishi kwa sababu wewe waga ni mdogo wake Ali, haijalishi kwa sababu wewe waga upo Kings Music na upande ule pale wanaonekanaga ni washikaji zako. Inawezekana labda kwa sababu pia mmetokeaga sehemu moja, mmeshinda pamoja, mmekuwa wote, inawezekana hivyo. Lakini nataka nipate feedback ya upande wa King Kiba kwamba kuona kwamba kuna muda imefika hatua ambayo sasa kama mdogo wake ameshaona mimi collab nishafanya sasa, nishamaliza. Sasa mimi ni muda sana hawa nawataka. Unavomfikishia sasa kama brother kwamba mkubwa wewe sasa sikia, mimi nataka niwe dude na Mbosso, nataka niwe dude na D-Voice. Kwa sababu ukishakuwa kwenye lebo, kwa mfano kama Kings, for what I know, lazima kwamba mkubwa kwenye lebo pale alipitishe na D-Voice yuko WCB, that means kwamba inabidi Simba aseme bwana good to go, twenzetu. Nataka nipate huo upande wa King Kiba wakati unampelekea hayo maelezo, sababu bwana mkubwa nataka nifyatue na watoto wao Wasafi.
Ah, yeye aliona kwamba ifi unaona kwako ni biashara. Kwangu mimi siwezi kuipinga. Mimi nataka tuone tunafanya biashara kwa sababu muziki umekuwa ni biashara kubwa sana ambayo inawatoa baadhi ya watu tunawajua na hata tusiowajua kwenye nyanja tofauti kutoka na hatua moja kwenda nyingine. Ameona kama unahisi ukifanya naye ni biashara, tufanye biashara. Na ndio maana hata tukio la mimi kujikuta nipo kwenye party ya Diamond pasipo mimi mwenyewe kujua, lakini kama ni pale ni sehemu fulani, ila baada ya kufika ndo nikajua. Aliona tu ni sehemu ambayo sio kwamba hiyo moment aliona pale. Mimi nyimbo yangu ya kwanza naenda kurekodi inaitwa Najua Ni Kipi. Mimi nilikuwa studio na Diamond Temeke. Ali anakuja kutia sauti, ananikuta mimi niko naye yule pale studio.
Kipindi walikuwa washikaji lakini walikuwa soana.
Hapana.
Ilikuwa kijawaka kama kilivyokuja kuwaka.
Yani kipindi hicho mimi nimemwambia sasa kaka bana nataka hii nyimbo uende ukaisikilize. Yeye Ali akaenda akaibless. After na mimi studio nilienda na nani?
Na Diamond.
Na Diamond.
Ngoma hii unaongelea ngoma ya kwanza?
Ya kwanza inaitwa Najua Ni Kipi.
Ndio.
Ali akaenda akaimba chorus. Nilikuwepo na mwamba yuko chini kakaa pembeni. Kwa hiyo nachotaka
Yani hapo walikuwa bado hakijaumana.
hata Diamond pia ajulikane kama ndo huyu wa leo ambaye tunamuita mtu fulani.
Si ndio?
Pazuri hapo,
Yeah. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo lile tukio aloliona hakushtushwa nayo kwenye hali ya kuwa kwamba ingemkwaza, hapana.
Abu ndo kutoka kwenye interview yangu.
Anajua hawa wanajuana huko, Long time.
Sasa mimi kuna kitu nataka kujua hapo Rich. Unapomfikishia taarifa Alikiba, unamfikishia kama brother ambaye kakutangulia kwenye muziki ama boss wa Kings Music?
Ikiwa ya kazi namfikishia kama boss.
Alright? Ila zikiwa zile za kawaida unamfikishia kama brother. Ya muziki na maana unamfikishia kama boss. So bado uko Kings Music, sababu sijaiona pale kwenye biography yako ya Instagram.
Awe ndo top.
Still bado niko Kings Music.
Tia wewe ndo top.
Awe ndo top Kings Music ndo unaimiliki.
Sasa Kwa nini kwenye biography yako pale vitu vijieleze, afu tunajua vile ambavyo mitandao ina nguvu ya kututambulisha sehemu tofauti tofauti?
Mimi hapa nilipofikia hakuna hata hiyo sababu, kwa sababu kila mtu anajua kwamba mimi ni Kings na Kings ndio yule pale, na mimi pia na represent Kings na ndio msanii wa Kings.
Mimi nadhani swali hapa lilipo, wewe lini unaondoka Kings Music? Kwa sababu yani Kings ni wewe na wewe, lakini pia wewe unajua.
And by the way, for the record, kabla nakuja hapo hapo kwako.
Hajajibu swali. Na hajajibu swali lake.
Unakuja
Hapo hapo kwako hapo ndo nataka nikuongeze nyama kidogo.
Rich, nipe mkono ndugu.
Kwa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo, kuna siku nilisema hapa kwamba wasanii wa Kings wameondoka wote. Kwa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo before Kituga hajachimba, before Tommy Flavour hajaondoka, msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anataka kuondoka Kings Music ulikuwa ni wewe, na naambiwa ulikuwa ushamaliza kila kitu, yani unataka kujichimbisha na vitu kama hizo. What's happening? Wewe ukarudi tena. What's happening? Wewe ukarudi, unaonekana bado upo Kings, afu wale wengine ndo wameondoka.
Hiyo taarifa haikai vizuri, lakini ili ikae sawa.
Inakaaje? Iweke vizuri.
Mimi kwanza ni kiongozi, licha kuwa kwamba ni msanii na nafasi yangu ya uongozi pale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa naongea kitu kisiwe na maana nikiwa nagombana na viongozi wenzangu.
Sure.
Ni vile tu kwa sababu nataka kuiona nafasi yangu. Unaniangaliaje? So siwezi kusema kwamba iko sawa wala haipo hivyo. Mimi siwezi kuhama Kings wala siwezi kuondoka Kings kwa sababu mimi mwenyewe ndio Kings. Yaani tukizungumzia Kings, ukimtoa Ali basi nakuja mimi, basi ukimtoa mimi anafuata nani? Siwezi kusema mimi sio Kings kwa sababu ni nyumba yetu ambayo sisi tumeijenga.
Ndio.
Vipi unaweza ukaikimbia nyumba yako?
Au.